Zaidi
Kwa sababu wahenga wanakwambia nguvu ya mamba ni kwenye maji. Yaani mamba ukimtoa ukamleta mchangani unaweza ukamfanya chochote unachotaka. Nguvu ya Simba Sports Club chama langu ni sisi mashabiki. Na ndio maana Simba kupiga full house so story. Kwa sababu basement yetu sio sana kwenye pitch, ni kwenye mashabiki. Kwa hiyo sasa kitendo cha Simba kucheza bila mashabiki ni sawa na ule mamba umtoe kwenye maji umlete nchi kavu. Kwa hiyo lazima utamuona anachechemea. Kwa hiyo I believe kwenye mechi ya kesho kiukweli wale Gaborone kama unavyojua ni watu wa kuprocess, wana build up mashambulizi toka nyuma hadi juu. Nadhani kingekuwa kinawachanganya kwa kelele za mashabiki, lakini mashabiki hamna. Ina maana bado wachezaji wataendelea kupokea maelekezo ya kocha kutoka kwenye benchi la ufundi. Yaani anaweza akamwita winga namba 7 kule akasikia, namba 11 kwa sababu hamna kelele za mashabiki. Kwa hiyo kesho tuna mchezo mgumu. Tuna mchezo mgumu, lakini naamini kama wachezaji watajituma vizuri, tunaweza tukatoboa.
chini ya Hemedi Morocco,
Shida sio kocha, shida wachezaji. Unajua unaweza kuwa una kocha, Yanga amebadili makocha msimu mwaka jana mara tatu na katufunga na kaja kuwa bingwa. Umeelewa? Ina maana shida ingekuwa ni kocha Yanga asingeenda kuwa bingwa. Kwa sababu kipindi anabadili makocha si kocha tunaye yule yule Fadlu. Ina maana shida ni wachezaji. Mimi hata leo Simba akitoka Hemedi Morocco akaja Matola, kama una quality player, mechi rahisi. Lakini kama huna wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi, ni ngumu sana kushinda.
Kwamba wachezaji hao ndani ya Simba hawapo.
Wapo, lakini ni mmoja nadhani akiamka vizuri Simba ina perform.
Mchezaji mmoja Simba inabebwa na mchezaji mmoja.
Mmoja tu, Elie Mpanzu kibisa wake.
Nani huyo? Ah, bwana wewe,
Bila Mpanzu akiamka vibaya, hamna kinachoendelea. Mpanzu kwenye mechi za Yanga zote anamkaga vibaya. Wewe niambie tunawafanya nini wananchi? Yaani wananchi wanakuwa wanapanga tu muda huu atuprocess, muda huu atufunge, muda huu atuzuie. Kwa sababu gani? Ule mchezaji kila mechi za Yanga anaamka vibaya. Angalia mechi tuliocheza juzi ya Fountain Gate, Mpanzu kaamka vizuri. Simba anacheza mpira hadi kila mmoja anashangilia. Kwa hiyo ina depend Mpanzu kesho atamkaje.
Bila Mpanzu no Simba.
No Simba. Yaani Simba sasa hivi Mpanzu ndio yuko mabegani kwake kwa kweli.
Mimi nikushukuru.
Pamoja sana dada. Mtu muhuni.
Wewe si shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba lakini haimaanishi mimi ni muhuni jamani. Sio hata mavazi yangu. Yaani hapa nimekuja kujitakasa kwamba mimi sio muhuni jamani, navaa hata suti.
Kwa hiyo kesho Coco Beach tukutarajie kukuona pia.
Kwenye mechi ya Simba taangalizia ndani. Yaani zile mechi sio za kutoka nje.
Kwa nini Simba uangalizie ndani, Yanga uje uwanjani?
Wahuni wengi kwa sababu unajua zile mechi, unajua kuna vitendo vingi ambavyo CAF hawavioni vinatokea kwenye mechi za Simba. Kama CAF ingekuwa wanaona kila kitendo wanakichukulia hatua. Sasa hizi Simba tushafungiwa karibia miaka 6 kwenye swala la mashabiki. Yaani mashabiki ni wahuni, na ndio maana mimi unaona kwenye mechi za Yanga nakuja. Kwanza nakuja nimevaa suti, nakuja na hela, umeelewa, nakuja na simu zangu za gharama na uhakika nitarudi navyo nyumbani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuona kwenye mechi za Simba kwa sababu kwanza wanacheza mpira vibaya. Mashabiki wana makasiriko, manunguniko, lawama, matusi. Mimi kwa kweli sio vitu vyangu.
Hautamani siku ifikie hitimisho kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wale inabidi kwanza tu wajitambue kwamba mpira ni mchezo wa burudani na ni mchezo wa hadharani. Kama unahisi hauna uwezo wa kuhandle tempa yako, tafuta michezo mingine ya kushabikia. Ipo michezo mingi. Tafuta vitu vingine vya kuburudika. Kwa sababu unajua mashabiki wa Simba wengi wanakuja uwanjani hawajala, wengi wanakunywa visungura, visungura unavijua, pombe kali, kwa mtu anakuwa na jazba. Kwa hiyo mimi ningewashauri tu wapunguze vilevi pia, akili zitulie, wewe unaamua maamuzi wewe mwenyewe. Kwa sababu kile unachokifanya, mimi sidhani kama klabu inawatuma wale kuyafanya haya. Leo hii klabu inakuwa inaonekana inachangisha omba omba. Sio sawa kwa kweli.
Tukiachana na yote hayo, kwenye pitch ndani ya Yanga Afrika, mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi na hii leo uko hapa kwa ajili ya kwenda kumshuhudia?
Mi kwanza nimekuja kumwangalia Dumbia, Mohamed Dumbia. Momo Dumbia bana amekuwa ni mchezaji ambaye ana ladha ya utofauti. Yaani aina yake ya uchezaji kwenye ligi ya NBC huwezi kuipata kokote ile ladha tofauti ya Young Africans. Momo Dumbia anavutia live. Ukienda kwenye TV anavutia zaidi ya live. Yaani the way utakavyomchukulia yule mwamba. Ana nguvu, ana skills, ana maarifa mengi, yani unavyokuja ndo anavyokupokea. Yaani kwa sisi watu wa zamani kidogo tunasema ni aina ya mchezaji ambaye unampa chafu anakupa safi. Kwa ni baraka sana kumtazama live.
Na ni baraka sana kuwa na mchezaji kama yule kwenye ligi ya NBC na Tanzania kwa ujumla.
Mchome, umekuja kwenye mechi ya Yanga. Ikitokea uko pale uwanjani mchezaji mmoja wa Yanga akafunga ama Yanga ikafunga, huwa unanyanyuka kushangilia ama inakuwaje?
Ya, linapokuja swala la kimataifa sisi ni wamoja.
Okay.
Tushapewa tamko kwamba tusapotiane, tuombeane kheri, kwa sababu Yanga ikishinda inasema Young Africans from Tanzania. So from Jangwani wala GSM, from Tanzania. Kwa mimi kama Mtanzania ni jambo langu kusapoti vilabu vyote vinavyoshiriki michuano. Yanga, Simba, Azam, Singida, yeah, of course. Kwa hiyo ni jambo la kheri kuona Yanga ameshinda. Kama Mtanzania unafurahi. Na tofauti yangu mimi na wengine, mimi nakuja uwanjani, lakini I believe kila shabiki wa Simba anahakikisha leo kingamuzi kimelipiwa.
Wewe.
Wewe burudani ya Yanga usikuikosa, utajifariji kwa kipi? Kwa hata mashabiki wa Simba ambao sio kuja uwanjani, wako nyumbani wanaangalia burudani.
Mchezo wa Yanga, mchezo uliopita Yanga alipata ushindi wa magoli 5 na ukapendeza.
Na nikapendeza.
Maana kuvaa ni jambo moja.
Na kupendeza jambo lingine.
Hongera.
Bana, nashukuru sana.
Leo ni siku ya mwananchi anakwenda kucheza mchezo wake wa pili dhidi ya Wiliete Benguela hapa Benjamin Mkapa. Mchome, we ni shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mapema tu kama saa 2 zimesalia, lakini tayari ushafika hapa kwa Mkapa. Vipi?
Kwanza unajua mimi ni muumini wa mpira mzuri na mara nyingi napenda kuhudhuria mechi za Yanga kwa sababu kwanza ni mechi zenye usalama. Usalama upo wa kutosha.
Wewe
Wahuni hapa hamna, huwezi kutana mashabiki wanapiga watu.
kwamba kwa Simba hakuna mambo hayo,
Wewe unaona adhabu hadi ili ni letu sote. Wale ni wahuni.
si wenzako?
Kuna wahuni, mimi sio kwa wenzangu wahuni.